Habari za mchana wanahabari, lakini wote pia wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari. Kama nilivyotambulishwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans, naitwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa mchana huu, lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru CRDB Bank, the bank that listens, mabingwa wa kijani wanapoungana na mabingwa wa ligi kuu, mabingwa wa FA Cup, mabingwa wa ngao ya jamii, lakini pia CAF finalist wa CAF Confederation, Young Africans Sports Club. Nikushukuru sana kaka yangu Boma kwa nafasi hii na kukutana hapa leo, lakini watendaji wote ikiwemo mkurugenzi wa sheria, lakini mkurugenzi wa kadi na mkurugenzi wa wateja binafsi wa CRDB. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa Patrick Simon, mwanasheria wetu, lakini acting CEO, na wakuu wa idara ya fedha, mashindano pamoja na wanachama wa klabu ya Young Africans. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tumekutana hapa leo katika hafla maalum kabisa inayokwenda kutiwa sign mchana huu kati ya klabu ya Young Africans na benki ya CRDB. Wote tunafahamu ukubwa wa Young Africans na historia ilipotoka, lakini wote tunafahamu CRDB na ukubwa wake katika tasnia ya benki nchini. Moja katika benki kubwa kabisa katika taifa letu, benki yenye branch nyingi katika taifa letu, benki yenye mtaji mkubwa katika taifa letu, na sasa imetoka Tanzania, imeanza kusogea katika nchi za jirani na ukuaji wake umekuwa hauna kikomo. Nichukue fursa hii sisi kama Young Africans kuwashukuru sana CRDB kwa kufungua mahusiano na klabu ya Young Africans, na naamini ushirikiano huu utakuwa ni ushirikiano wenye mafanikio makubwa sana. Ndugu wanahabari, klabu ya Young Africans kupitia mabadiliko ya kimfumo ilikwenda kufungua idara maalum inayoitwa Fan Engagement, yani mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na wanachama wake. Kupitia hapo kwenye Fan Engagement tuliweza kufungua milango ya usajili wa wanachama na kufungua milango ya usajili wa mashabiki wa klabu hii kubwa Tanzania. Katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu toka tulipoanza usajili wetu mwaka jana Januari 2022, tunaweza kujivunia mafanikio makubwa ambayo Young Africans imeafikia kwa kuwa na idadi ya wanachama wengi kuliko klabu yote katika ukanda huu wa Sub-Sahara. Mafanikio hayo yanaweza kuwa ni mafanikio makubwa kuliko vilabu vyote, lakini nikiri ya kwamba hatujafikia malengo yetu hata kwa 10% ya usajili wa wanachama kulingana na ukubwa wa klabu hii. Hivyo basi viongozi wenu, viongozi wa klabu hii waliamua kuchukua fursa hiyo kupitia changamoto ambazo tumezipitia na kutafuta suluhisho. Changamoto ya kwanza ambayo ilikuwa inaikabili klabu yetu katika eneo hili la usajili wa wanachama na mashabiki ni kutokuwa na platform sahihi za kusajili wanachama wetu au kutokuwa na platform maridhawa. Sisi tuna mfumo wa usajili wa wanachama wetu kupitia matawi, lakini wote tukiri ya kwamba matawi yetu yamekuwa hayana infrastructure za kutosha kuweza kusajili wanachama hao. Saa nyingine yako matawi ambayo ni hai lakini hayana ofisi ambazo zinaweza kuwa ziko wazi muda wote utakapohitaji huduma zao, lakini pia kutokuwa na watendaji maalum kabisa kwenye matawi haya. So hiyo ilikuwa ni eneo la kwanza, kwa sababu tulikuwa tunatarajia watu wafanye usajili kupitia kwenye matawi. Lakini eneo la pili ambalo lilikuwa ni changamoto kwetu ni upatikanaji wa kadi kwa wakati. Na hilo limeweza kuslow down au kurudisha nyuma idadi kubwa ya wanachama wa Young Africans ambao walikuwa wanataka kujisajili. Baada ya kukaa na kutafakari, tukaja na solution au suluhisho la matatizo haya mawili. Na suluhisho leo tunakwenda kutia sign makubaliano na benki kubwa kabisa Tanzania inayotupa nafasi ya sisi wanachama na wapenzi wa Young Africans kutumia branch zao pamoja na mawakala wao kusajili wanachama wetu wa klabu ya Young Africans, lakini pia kuweza kulipa ada zetu katika benki hizo au mawakala hao Ada ambazo zinaenda kutufanya sisi tuwe wanachama hai. Kupitia benki ya CRDB tutaweza kujisajili. Kupitia benki ya CRDB tutaweza kulipa ada zetu. Kupitia benki ya CRDB tutaweza kupata kadi itakayoweza kututambulisha kwa nafasi tutakayokuwa tumeilipia, aidha ni wanachama au ushabiki. Lakini mwisho kadi hiyo, ukiachilia mbali kujitambulisha tu kwa nafasi yako, lakini itakupa huduma za kibenki ambazo CRDB inazitoa. Ndugu wanahabari, maeneo ambayo Young Africans itaenda kunufaika nayo katika huduma hizo, ya kwanza itakuwa ni kwa yule ambaye ni mwanachama tayari wa Young Africans mwenye kadi ya N-card. Atakuwa na nafasi ya kuhuisha wanachama wake kupitia branch za CRDB. Kwa hiyo wewe mwanachama wa Young Africans ambaye tayari umeshajisajili, na wote usajili wetu umekoma jana tarehe 30 mwezi wa 6, leo tarehe 1 mwezi wa 7 tunatakiwa wote wanachama wa Young Africans tulipe ada zetu upya. Na kama tulivyosema, usajili kuanzia sasa utakuwa ni usajili wa msimu, kwa maana ya msimu wa mpira, football season, ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 leo, itakoma tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Kwa hiyo sisi hapa including rais, bahati nzuri mimi nilishalipa ada yangu ya miaka kadhaa, lakini kwa wengine sijui Simon hapa mkurugenzi wa sheria kama alilipa ada ya mwaka mmoja, manake sasa hivi sio mwanachama hai wa Yanga. Na mkurugenzi wa wanachama Bwana Haji Mfikiro. Kwa ndugu wanahabari, wanachama ambao walilipa ada ya mwaka mmoja imekoma jana tarehe 30, na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunapaswa kuanza kulipa ada zetu. Na sasa kupitia CRDB tutakuwa tuna uwezo wa kwenda kwenye branch yoyote ya CRDB na kwenda kutoa taarifa zetu, ikiwemo ile kadi kama ni card number au namba yako ya wanachama au jina lako au namba yako ya simu utakayotumia. Ukienda pale, mifumo yetu ya Young Africans kupitia Kilinet itasoma kwenye mifumo ya CRDB kwenye branch zao na itakuonyesha unatakiwa ulipe ada baada ya kutoa zile credentials zako. Kwa hiyo namba moja, mwanachama wa Young Africans atapata nafasi ya kuhuisha wanachama wake kupitia tawi la CRDB. Lakini huduma ya pili itakayoenda kutolewa ni mtu ambaye sio mwanachama wa Young Africans lakini ni mteja wa CRDB. Na yeye atakuwa na fursa ya kuingia kwenye branch yoyote ya CRDB, kujaza fomu ya wanachama wa Young Africans na baada ya hapo kuiunganisha taarifa yake ya wanachama na account ambayo anayo na benki hiyo ya CRDB, na mwisho wa siku malipo yake ya wanachama yatakatwa kutoka kwenye akaunti yake, na pia akienda mbali zaidi kama anayo ATM card ya CRDB atakuwa na nafasi ya kupata kadi mpya. Akiamua kulipia shilingi 5,000 atapata kadi hii mpya itakayoweza kumtambulisha kuwa mwanachama wa Young Africans, lakini wakati huo huo atakuwa na kadi ambayo ni ATM card inayoweza kufanya huduma za kibenki. Kwa hiyo 2 in 1, utajisajili kuwa mwana Yanga, utaiunganisha kadi yako au akaunti yako ya CRDB na wanachama wako, na utakuwa umepata kadi itakayoweza kutambulisha maeneo yote mawili, kuwa mwanachama na kuwa na account na CRDB. Eneo la tatu ambalo pia litakuwa ni huduma nyingine ni kwa mtu ambaye sio mwanachama wa Yanga lakini pia sio mteja wa CRDB. Nini kitakachokwenda kutokea? Utapata fursa ya kuingia kwenye branch yoyote ya CRDB iliyokuwa jirani na wewe, jaza fomu moja itakayobeba taarifa zako kama mwanachama, lakini pia fomu hiyo itabeba taarifa zako za kufungua account CRDB, na mwisho wa siku kwenda kupata wanachama na kwenda kupata kadi itakayoweza kukupa huduma za kibenki kupitia CRDB. Ndugu wanahabari, hili ni eneo la tatu ambalo litakwenda kumnufaisha mwanayanga kupata usajili lakini pia kufungua account na CRDB Bank. Eneo la nne ambalo pia ni eneo muhimu ni kwa mtu ambaye sio mwanachama wa Young Africans lakini pia hajawa tayari kufungua account na CRDB. Tumemfungulia dirisha maalum la kujaza fomu, na baada ya kujaza fomu atalipia ada yake ya kuwa mwanachama wa Young Africans, lakini atapata nafasi ya kupata kadi ambayo haina ulazima wa kuwa na account, inaitwa prepaid card, na kadi hiyo itatolewa pia kwa gharama ile ile ya shilingi 5,000, na kadi hiyo itaweza kukuhudumia Moja, kujitambulisha kama mwanachama au mshabiki wa Young Africans, lakini mbili, itaweza kupa nafasi ya kufanya miamala ya kibenki ikiwemo purchase online na malipo mengine ambayo unaweza kuyafanya online kupitia kadi hiyo. Hivyo basi, mwana Yanga, tutakuwa tumecapture maeneo yote hayo ambayo nimeyazungumza kwa ajili ya kukurahisishia wewe mwana Yanga kujisajili kwa mwanachama au mshabiki. Ada zetu ziko pale pale. Kwa mwanachama ni shilingi 24,000 kwa mwaka na kwa mshabiki ni shilingi 12,000, na ada ya kadi hii aidha ni ya mwanachama au ya mshabiki ni shilingi 5,000. Jumla kwa mwanachama ni 29,000, jumla kwa mshabiki ni 17,000. Unataka nini mwana Yanga? Tutumie fursa hii kupata huduma za kujisajili kupitia platform za CRDB. Tupate fursa hii kujisajili kuwa wanachama wa Young Africans kupitia platform za CRDB, na tuendelee kuneemeka na huduma kemkem ambazo CRDB inazitoa. Sisi viongozi wenu tumejiridhisha kwa 100% na nyinyi ni mashahidi tosha ukubwa wa benki ya CRDB na uwezo wake wa kuhudumia wateja nchi nzima, lakini pia matawi yaliyotapakaa nchi nzima ya benki hii kubwa na moja katika benki kubwa Tanzania inatupa fursa sisi wanayanga popote tulipo kupata huduma ya kujisajili na kuwa mwanachama wa klabu hii kubwa. Mwisho lakini si kwa umuhimu, mkataba wetu na CRDB unakwenda kufungua mahusiano mengine ya kibiashara kati yetu na CRDB, ikiwemo matangazo ya bidhaa mbalimbali ambazo CRDB inazitoa pamoja na huduma zake. Lakini eneo la pili ni eneo la ushirikiano wa kimifumo, kwa maana integration ya mifumo. Young Africans ina app ambayo iko very valid na inatoa taarifa kwa wakati za wanachama na klabu yao, lakini pia CRDB inayo app ambayo ni Sim Banking ambayo inatoa huduma pia nyingi tu kupitia platform hiyo. Nichukue fursa hii kuambia sasa tutakwenda kuunganisha mifumo yetu ya application ya Yanga pamoja na application ya CRDB kwa ajili ya kuwasogezea huduma wanachama wa Young Africans, lakini pia wateja wa CRDB. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu ni mahusiano kati ya CRDB na Young Africans yanayokwenda kufungua milango ya uwekezaji wa miundombinu. Wote tunafahamu kwamba Young Africans kipaumbele chetu kimojawapo ni kujenga uwanja ambao utakwenda kukidhi mahitaji ya Young Africans kwa ajili ya kutaka huduma za kifedha zitakazoweza kusupport ujenzi wa uwanja wetu pamoja na infrastructures nyingine. Kwa hiyo niseme huu ni mkataba wa kihistoria wa klabu yetu na CRDB, the bank, anasema bank that listens, ni benki inayomsikiliza mteja wake, na sasa tunaunganisha nguvu kati ya mabingwa wa nchi hii na mabingwa wa kijani, si ndio? Hapa hakuna kubadilisha rangi, sijui tubadilishe rangi hiyo hivi. Hapa sisi Young Africans tuko nyumbani na hii ni rangi yetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa CRDB kwa kazi kubwa mnayoifanya kuikuza benki hii na kuwa moja katika benki zenye mafanikio makubwa Tanzania na kuanza kutoka nje ya Tanzania, na tuwakaribisha sasa katika familia ya watu wa kijani kwa ajili ya maendeleo yetu kwa pamoja. Asanteni sana.
Hii ni benki inayomsikiliza mteja. Huu ni wakati wetu wananchi kusikilizwa na benki bora. Kwa sasa benki hii itakwenda kuwasikiliza wananchi. Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha afisa mkuu wa biashara wa CRDB Bona Abara, naye kwa upande wake atakwenda kutueleza kuhusu upande wa CRDB, nini kiliwavutia kujiunga na Young Africans kwenye muungano huu na nini wanachama mashabiki wa Young Africans tutegemee kutoka kwao. Karibu sana.
Kwa mchana.
Habari za mchana.
Salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yes, awali ya yote naomba kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema iliyotuwezesha kuweza kukutana hapa siku hii ya leo. Lakini kipekee ni kushukuru sana ndugu yangu Engineer Hersi Said, Rais wa Yanga, kwa kujumuika nasi kwenye hafla hii. Lakini kushukuru sana pia mkurugenzi wa sheria wa Yanga Bwana Simon Patrick kuwa nasi mchana huu wa leo, na pia niweze kutambua uwepo wa mkuu wetu wa idara ya sheria Bwana Pasco Mihayo ambaye amejumuika nasi siku hii ya leo. Labda nianze kwa kusema kwamba sisi kama CRDB tunayo furaha kubwa sana siku hii ya leo kuweza kukutana na Yanga hapa na kuweza kufanya majadiliano ambayo baada ya hapa tutaweza kusign makubaliano maalum. Lakini kwa namna ya pekee kabisa naomba kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuhudhuria kwenye hafla hii ambao umeandaliwa na mabingwa wa kijani. Kama alivyosema Engineer Hersi hapa, mtakuwa mnajua kwamba sisi brand yetu ni ya kijani na Yanga ni ya kijani, kwa hiyo hakuna haja ya kubadilisha badilisha. Kwa hiyo wote tuko nyumbani kwa nyumbani. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Lakini naomba pia nichukue nafasi hii kusema tu kwamba benki ya CRDB ni muumini mkubwa sana wa matumizi ya teknolojia. Tumeelezewa hapa changamoto ambayo ndugu zetu wa Yanga wamekuwa wakipambana nazo, namna gani wanaweza wakarejista wanachama wao na kuwafahamu pia fans wao. Lakini kwa namna hii ya pekee ambayo siku hii ya leo tumeweza kukutana hapa, tunaenda kutengeneza mazingira ambayo ni sahihi kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa huduma ambayo itarahisisha utambuzi na wa wanachama na wale fans wote wa Yanga, lakini pia itaweza kuweka namna nzuri zaidi ya kuweza kukusanya mapato. Nadhani wengi wenu mtakuwa mlisikia kwenye ule mkutano mkuu wa Yanga uliofanyika hivi karibuni, ambapo pamoja na mambo mengine mengi yaliyokuwa yamegusiwa ilikuwa ni kuhusu jambo hili ambalo sisi na wao tunaamini kwamba linakwenda kusaidia upatikanaji wa ile bajeti. Waligusia bajeti ya bilioni 20 ambayo klabu hii imeiweka kwa ajili ya msimu ujao. Kadi hizi ambazo tunaenda kuzionyesha na alizishika hapa engineer, ambayo inaonekana katika mtazamo hii, zitakuwa na chapa ya benki ya CRDB, lakini pia itakuwa ina chapa ya Yanga kama zinavyotazamika hapa, lakini zitakuwa zina uwezo wa kuwawezesha wanachama na mashabiki wa Yanga kuweza kufanya miamala mbalimbali, kwa sababu itaweza kutumika kwenye maeneo tofauti tofauti. Ina nembo ya Visa, kwa hiyo inakubalika kwanza duniani kote, lakini pia itaweza kufanya miamala mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, na kadi hii itaweza kufanya miamala kwenye ATM, manunuzi ya mtandaoni, Engineer Hersi hapa aligusia, lakini pia kupitia kwenye CRDB wakala. Itakuwa ina uwezo wa kutoa pesa kwenye ATM hadi kiasi cha shilingi milioni 200, milioni 2 kwa siku. Itakuwa inaweza kufanya malipo yoyote atakapokuwa yanahitajika kupitia point of sale devices, yani POS, hadi kiasi cha shilingi milioni 20. Itakuwa ina uwezo wa kutumika hadi kipindi cha miaka 5, na itakuwezesha kuweza kuunganishwa na huduma yetu ya sim banking ambayo pia itakuwa imeunganishwa na app ya Yanga ili kuhakikisha kwamba unaweza ukafanya miamala na kuangalia matangazo mengine mbalimbali ambayo yatakuwa yakifanyika. Pia kwa kadi hii unaweza kuweka fedha kupitia kwenye matawi yetu mbalimbali, kupitia mawakala, mitandao ya simu na internet banking. Kadi hii itahusishwa katika promotion mbalimbali ambazo tutakuwa tunazifanya, lakini kwa namna ya pekee kabisa ningependa kusema kwamba mteja yoyote yule ambaye ni mwana Yanga kama mwanachama au fan atakayekuwa anamiliki kadi hii pia atapata nafasi ya kuwekwa kwenye bima maalum. Moja, ukiwa na kadi hii utaweza kupata bima ya maisha ambayo itakuwa inakukava hadi kiasi cha shilingi milioni 3. Kwa hiyo mwenye kadi hii atakapofariki kwa bahati mbaya, ikitokea amefariki, benki ya CRDB itaweza kutoa mkono wa pole ya shilingi milioni 3. Endapo mwenye kadi hii atafiwa na mwenza wake wa ndoa, tutatoa mkono wa pole wa kiasi cha shilingi milioni 2,500,000. Na tunatambua Kwamba tukiwa tunaongelea mwenza wa ndoa, tunajua kwamba kuna wengine waliobahatika zaidi wanaweza wakawa na wenza wa ndoa hadi wanne ambao ni halali. Kwa hiyo itaendelea kuwagusa hadi wenza wa ndoa wanne, si ndio? Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba inaenda kukidhi mahitaji vizuri, lakini endapo itatokea kwamba kwa bahati mbaya mwanachama amepata ulemavu wa kudumu, tutatoa pia pole ya kiasi cha shilingi milioni 2. Ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa wote ambao tuko hapa, kwa kutazama sifa na faida za kadi hii unaweza kuona ni kwa jinsi gani kadi hii na mahusiano yetu ambayo tunayazindua leo hapa rasmi kati ya benki ya CRDB na Yanga, ambao wote sisi ni mabingwa wa kijani, tunaenda kuhakikisha kwamba mnaenda kunufaika kweli kweli kama wanachama au mashabiki. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, wakati Rais wa Yanga Engineer Hersi alivyokuwa akielezea, amesema kwamba ukiwa wewe ni mwanachama utatozwa kiasi cha shilingi 24,000, lakini utalipia pia shilingi 5,000. Na kama wewe ni shabiki utapata kwa shilingi 12,000. Kwa hiyo mtu yoyote yule atakayeweza kufika kwenye matawi yetu na kuweza kujisajili kuanzia siku ya tarehe 5, na ofa hii itadumu kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 5, hautatakiwa kulipia ada ya kadi ambayo ni shilingi 5,000. Utalipia tu ile ada ya wanachama, na unatakiwa ujitahidi kweli kweli, kwa sababu hii ni nafasi ya kipekee sana kuweza kupata kadi pasipo kufanya malipo ya aina yoyote. Una window, una muda wa mwezi mmoja peke yake. Kwa hiyo ni wasihi sana sana sana, kama wadau wa karibu wa Yanga, kama wadau wa karibu wa CRDB, kuhakikisha kwamba tunachangamkia hii fursa kwa wakati. Kumbuka kuna benefit nyingi za insurance, kuna benefit nyingi ambazo utaweza kuzipata na kuhakikisha kwamba unaendelea kufurahia mahusiano haya bora ya mabingwa wa kijani. Baada ya kusema haya, naomba kwa namna ya pekee niwashukuru tena sana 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 wanayanga. Nikushukuru sana Engineer Hersi kwa kujumuika nasi. Niweze kuwajulisheni tu kwamba rasmi sisi tutakuwa tuko tayari kuanzia siku ya tarehe 5 Jumatano kuanza kufanya hili ambalo tunaenda kulisaini hapa siku hii ya leo. Asanteni sana na karibuni sana CRDB.
Pia hapa sisi mashabiki na wanachama Young Africans, kwa wale ambao ndio wanaanza kwenda kujisajili siku ya Jumatano inshallah, maana siku ya tarehe 5 mwezi wa 7, kawaida watakiwa ujisajili, ulipe kadi yako ya wanachama, ulipe ile ada ya wanachama shilingi 24,000, alafu ulipie na shilingi 5,000 ya kadi. Lakini kwa sababu CRDB ni mabingwa wa kijani, mabingwa ambao wapo tayari kutusikiliza wananchi, hii 5,000 wamechukua wao. Kwa kazi yetu sisi ni kwenda unafungua akaunti yako pale ya CRDB, unafuata taratibu za kifedha, alafu unakuwa tayari mwanachama Young Africans kuanzia tarehe 5. Kwa hiyo hii 5,000 ya kadi hii CRDB wametusikiliza wananchi, watailipa wao. Shukrani sana.